Na Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa siku na wakati kama huu. Tumshukuru Mungu Baba mbinguni. Asante kwa neema iliyokuwa, asante kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Asante mwana wa Mungu Yesu Kristo wa Nazareti kwa damu iliyomwagika msalabani. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya hiyo damu, damu ya agano la milele katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Naam. Saizi tunajifunza kidogo neno la Mungu, neno moja tu. Hili ni neno moja lakini lina thamani kubwa sana. Ni neno la kipekee, ni neno ambalo limetamkwa na Mungu kila siku. Unaposoma Biblia unatakiwa ufahamu mambo yafuatayo. Lazima kuna maswali ya kujiuliza. Nani kasema? Anamwambia nani? Au alimwambia nani? Kuhusu nini? Na sisi tunajifunza nini? Na tufanye nini? Kwa hiyo jambo la kwanza la kujiuliza, nani kasema? Jambo la pili ni alimuuliza nani au anamwambia nani? Nani kasema na anamwambia nani? Jambo la tatu ni kuhusu nini? Nani kasema, anamwambia nani, kuhusu nini? Jambo la nne, sisi au mimi ninajifunza nini katika hicho ambacho kimesemwa? Ninajifunza nini? Na nifanye mwendelezo upi? Kama nimejifunza sasa nifanye mwendelezo upi? Naam, tajifunza kipengele kimoja tu, jambo moja tu, jambo moja tu. Hili jambo limefanyiwa tafiti za kutosha na wanatheolojia wanafahamu hilo kwamba Biblia nzima ukiichukua Agano la Kale na Agano Jipya, Biblia nzima ukachukua Agano la Kale na Agano Jipya, neno usiogope limetamkwa na Mungu, limetamkwa na Mungu akimwambia mwanadamu. Akimwambia mwanadamu. Akimwambia yule anayemwamini. Na hili neno limetamkwa mara 365. Na mwaka una jumla ya siku 365. Ukiwa ni mwaka mrefu ndio inakuwa 366. Lakini napo tunajifunza hili neno kama limetamkwa mara 365, maana yake kila itwapo leo kwa wewe unayemwamini Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu alisema na wana wa Israeli, leo anasema na sisi tunajifunza, leo anasema na wewe, leo anasema na mimi, anasema usiogope. Kwa nini anasema usiogope? Labda tujiridhishe kidogo. Hagai sura ya pili, Hagai sura ya pili mstari ule wa 5. Hagai sura ya pili ni Agano la Kale. Agano la Kale, Hagai sura ya pili, kitabu cha nabii Hagai sura ya pili mstari ule wa 5. Naam, ninasoma katika jina la Bwana. Hagai sura ya pili mstari ule wa 5. Kama neno lile nililoagana nanyi mlipotoka katika nchi ya Misri, na roho yangu inakaa kati yenu, msiogope. Ujumbe, usiogope. Maadamu wewe umempokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, usiogope. Usiogope. Usiogope chochote. Usiogope. Kwa nini anasema usiogope? Amesema katika Hagai sura ya pili. Hili ni neno ambalo Bwana alinipa, ni neno kutoka kwa Bwana alinipa mimi, ili niwaambie watu wote kwamba msiogope, kwamba usiogope na mimi nisiogope. Sasa kuna sababu kwa nini Bwana anasema usiogope. Lakini kabla ya hiyo sababu, ngoja nisome tena Waebrania sura ile ya 7 mstari wa 22. Waebrania sura ya 7 mstari wa 22. Waebrania sura ya 7 ni kitabu cha Agano Jipya, kinapatikana katika Agano Jipya. Ni waraka kwa Waebrania sura ya 7 mstari wa 22. Sura ya 7 mstari wa 22. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Yesu Kristo wa Nazareti amekuwa ndio mdhamini, ndio anaufadhili huu mkataba mpya, haya makubaliano mapya. Agano ni ahadi. Kwa hiyo kuna ahadi ya kale na ahadi mpya. Ahadi mpya, mdhamini au mfadhili au anayesimamia na kuhakikisha inakuwa sawasawa na hiyo ahadi ni Yesu mwenyewe. Ni Yesu mwenyewe. Anasema usiogope. Na usiogope. Ujumbe unasema usiogope katika Hagai sura ya 2 mstari wa 5 unasema usiogope. Kwa nini anasema usiogope? Kwa sababu yeye na Roho Mtakatifu wanapatana kwa habari moja. Mungu Baba, Yesu Kristo wa Nazareti, Mwana wa Mungu na Roho Mtakatifu wanapatana kwa habari moja. Palipo na Roho Mtakatifu pana uwepo wa nguvu za Yesu. Palipo na nguvu za Yesu pana Yesu. Palipo na Yesu pana Mungu, kwa sababu Yesu ni Mungu. Kwa hiyo usiogope, kwa sababu kama umempokea Roho Mtakatifu ndani ya moyo wako, manake Yesu yupo, nguvu zake zipo na nguvu za Mungu zipo kwa ajili ya kutimiza kusudi lake. Anasema usiogope, manake yupo katika agano lililo bora. Agano la zamani, ahadi ya zamani imetofautiana na agano jipya, manake hii ni ahadi iliyo bora zaidi. Hii ni ahadi ya milele. Ya ile ya kale haikuwa ya milele, lakini hii hapa ni ahadi ya milele. Kipindi kile wana wa Israeli aliwawekea kwenye ile milango wakati wanaondoka, wana wa Israeli wanataka kuondoka Misri, kwenye mimi ya milango akaweka damu ya mwana-kondoo. Kwenye agano jipya tunamuona damu ya Yesu mwenyewe sasa. Damu ya Yesu mwenyewe. Kwa maana nyingine tunaweza kusema ni damu ya Mungu mwenyewe. Sasa unaanza kunipiga swali hapo kwamba damu ya Mungu ina maana Mungu anamwaga damu. Ndiyo, Yesu ni Mungu. Alitabiriwa katika Isaya sura 9 mstari wa 6. Ukisoma hapo utakutana na habari kuhusu kwamba Yesu anatajwa kwamba Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, mshauri wa ajabu na Baba wa milele. Kwa hiyo ni damu ya Mungu. Damu ya Yesu ni damu ya Mungu. Pia waweza kuitumia kama damu ya mwana, damu ya Mungu. Kadri utakavyokuwa unatafakari na kumwomba Mungu atazidi kukufunulia. Je, unataka nikuelezee zaidi kwamba damu ya Yesu ni damu ya Mungu mwenyewe? Unapenda? Basi tusome Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ili kujiridhisha, ili tupate uthibitisho. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari ule wa 28. Matendo ya Mitume 20:28. Matendo ya Mitume 20:28. Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 28. Naam, nasoma katika jina la Bwana kuthibitisha. Anasema imeandikwa, jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulilisha kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Kanisa lake Mungu alilolinunua kwa damu yake mwenyewe. Damu ya Yesu. Umetumia damu ya Yesu kama damu ya mwana kondoo, eh? Pia unaweza kutumia damu ya Mungu mwenyewe. Damu ya mwana na damu ya Baba, koroga pamoja, inakusaidia, itakusaidia. Nitaendelea kufundisha ili somo kadri Mungu atakavyotuwezesha, matumizi ya damu ya mwana na damu ya Baba. Haleluya, jambo zuri sana. Kuwa kiimani kwa kula neno la Mungu kila itwapo leo katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Usiogope.
Naam, nakwambia usiogope. Kwa nini usiogope? Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko pamoja nawe. Ndiye wakili wetu, ndiye mtetezi wetu. Na Yesu kule mbinguni, mwana wa Mungu, ndiye mtetezi wetu, ndiye wakili wetu. Anapomwomba Baba. Kwa hiyo usiogope, kwa kuwa Yesu Kristo wa Nazareti, kama vile ambavyo Roho Mtakatifu anakuwa ndani yetu na Yesu Kristo anakuwa ndani yetu. Unataka kujiridhisha kwamba Yesu Kristo wa Nazareti yuko ndani yetu? Naam, ngoja nikusomea Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Nataka kujiridhisha. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8 mstari ule wa 10. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu ihai kwa sababu ya haki. Nasoma tena kwa mara pili. Warumi sura ya 8 mstari ule wa 10. Na Kristo akiwa ndani yenu, anakuwa ndani. Kristo anakuwa ndani. Usiogope, kwa kuwa Yesu Kristo yuko ndani kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yuko wapi? Ndani ya moyo wako, sio kwenye kisigino, sio kwenye kiwiko, ndani ya moyo wako. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kututetea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yesu yuko wapi? Yuko ndani, ndani ya moyo, ndani ya moyo. Sasa penda sana kujifunza hili neno la Mungu ili uzidi kuimarika zaidi. Kwa mfano, kadri utakavyokuwa unalipenda neno la Mungu, kulipenda neno la Mungu kuna faida kubwa sana. Kupenda neno la Mungu, unapenda neno la Mungu alafu ulishike, naam, ulishike ile neno la Mungu, unalipenda, ulishike, ulishike kwa kulitendea kazi. Na uwezo ukalitendea kazi hivi hivi, lazima uzidi kumwomba Mungu akusaidie, kwa sababu katika Yohana sura ya 15 mstari wa 5 anasema pasipo mimi hamwezi kufanya jambo lolote. Huwezi ukatimiza lile kusudi la Mungu pasipo kuomba msaada Mungu. Maombi sio swala la hiari, ni swala la lazima. Yesu aliniambia maombi ni swala la lazima, ni amri ya Mungu kwamba tunaishi kwa maombi. Kwa hiyo naomba Mungu akusaidie kulishika neno lake. Na kadri unapoomba Mungu kulishika neno lake, unapokea nguvu ya kulishika neno. Na hilo neno unavyolipokea na kulitafakari ndipo linafunuliwa. Likifunuliwa tu ndio linaleta ile nguvu na udhihirisho wa kimungu. Sasa ukishika neno unaendelea kulishika tena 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 na tena, ikiwa hali endelevu. Maana watu wanafanya, wengine wanafanya lakini si katika hali endelevu. Unapofanya katika hali endelevu, hiyo ndio inaitwa bidii. Elia aliomba kwa bidii. Mvua haikunyesha kwa muda wa miaka 3.5. Aliomba kwa bidii. Kwa nini? Kwa bidii. Akaomba tena, maana yake ni kwa bidii kwamba inyeshe na ikanyesha. Kwa hiyo kuomba kwa bidii kuna thamani kubwa sana kwa muamini katika jina la Yesu. Hebu ngoja nikusomee. Kadri unapolishika hili neno naomba kwa bidii, kitu gani kitatokea? Kitatokea kitu kifuatacho. Umeshawahi kuona wakati fulani kiongozi wa nchi amefika mahali anatoa hotuba. Mahali fulani anafika anatoa hotuba. Na bila shaka umeshawahi kuona au umeshawahi kusikia au umeshawahi kupita ile eneo. Rais wa nchi au kiongozi wa nchi anafika eneo. Kitu cha kwanza hilo eneo, kabla hajafika hilo eneo, kama ataenda kutoa hotuba, wanafika pale maafisa usalama kuangalia mazingira kama ni salama kabisa. Panawekwa kama kuna mambo ya teknolojia, panawekwa ulinzi, panakuwepo na kamera ambazo zinaweza zikawa inaangalia maeneo yote, kuangalia kitu gani kinaendelea katika mazingira ambayo kiongozi wa nchi atafika mahali hapo. Kwa hiyo anatangulia ulinzi, alafu akifika yeye hapo, akifika hapo panakuwepo na ulinzi mkubwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu kiongozi wa nchi yuko hapo. Na sasa hebu fikiria, Yesu anasema sasa, kama utalishika neno lake, kama nitalishika neno lake, kama tutalishika neno lake, kitu gani kitatokea? Patatokea muujiza wa kipekee. Wa namna gani? Anasema mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake. Anazungumzia nafsi tatu: Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wanatamalaki ndani ya moyo wa huyo mtu ambaye anampenda Yesu na kulishika neno lake kwa bidii. Na kusomewa uthibitisho huu tupate katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari ule wa 23.
Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Yesu anafanya makao ndani ya moyo wa mtu. Unakuwa sio mtu wa kawaida. Unakuwa sio mtu wa kawaida. Ukiingia kwenye kutafakari hili neno, jinsi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu wamemfanya makao ndani ya moyo. Yaani tafakari tu hilo, kitu gani kitatokea? Kama rais akitua hapo, hakuna kibaka, majambazi, wezi ambao wanaweza kufanya vurugu yote kwa sababu ya ulinzi. Sasa hebu fikiria Mungu, Yesu kama Mwana na Roho Mtakatifu wametamalaki hapo, unategemea nini? Malaika wa ulinzi, malaika wote wapo hapo. Wanalinda rohoni na mwilini. Nakwambia unakuwa sio mtu wa kawaida. Ndio maana anasema usiogope. Wewe ambaye unaliamini neno lake, unalishika, unalifanyia kazi kwa bidii, anasema usiogope. Kwa nini? Kwa sababu uwepo wa Mungu na nguvu zake na udhihirisho wake unakuwepo hapo kwa ajili ya ushindi. Ndio maana imeandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo. Tunamshinda adui kwa damu ya Yesu. Tunamshinda shetani kwa damu ya Yesu imwagika msalabani na kwa neno la ushuhuda. Na ungependa kushirikiana nami kuendelea na mafundisho haya? Kwa leo nilikuwa nazungumzia tu kipengele cha usiogope na kitu gani kinakuwepo ndani ya moyo unapolishika neno la Mungu. Na unazidi kulitafakari zaidi na kuwa na bidii kwamba Mungu anajidhihirisha na ufalme wake mahali hapo katika moyo wa huyo mtu. Usiogope. Anza sasa kuifanyia kazi, kufanyia kazi hili somo. Mungu akubariki sana. Je, ungependa tuendelee kuifanya kazi ya Mungu kwa kushirikiana? Ninakuomba shirikiana na mimi kama unahitaji maombezi au kutaka kuchangia chochote kwa ajili ya huduma. Huduma hii inaenda kwa ajili ya maombezi na mafundisho kwa wale wenye uhitaji na watu mbalimbali kuwaombea. Namba yangu ni Airtel 0784 477 277. Namba ya Airtel 0784 477 277. Taendelea kupata mafundisho katika channel inayojulikana kama JEHOVAH Television. Ndani ya YouTube utapata JEHOVAH Television, utaona mafundisho na mbalimbali yanaendelea. Pia unaweza ukaona kwenye Facebook, pia unaweza ukaona kwenye TikTok. Naomba ushirikiane na mimi katika kusambaza kazi ya Mungu, katika kusambaza upendo wa Mungu, katika kuwafanya watu waokoke. Nataka niombe kwa ajili yako, kwa ajili ya neno la usiogope. Ewe unayesikia ujumbe huu, wewe ambao unanitizama hivi sasa, unamwamini Yesu. Pengine wewe umwamini Yesu, nifuatishe maneno haya. Sema: Baba mbinguni, ninaamini Yesu alikufa, aliteseka na akafufuka ili kuishinda dhambi. Na mimi hivi sasa nakutamka Yesu, wewe ambao ulifufuka uko hai, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Mungu, ninatubu dhambi zangu, ninaomba fanya ondoleo la dhambi ndani ya moyo wangu. Na kutamka Yesu, wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kuomba Roho Mtakatifu karibu ndani yangu, unisaidie kile itwapo leo. Naam, ninaomba zaidi kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu Baba mbinguni akubariki, akusaidie, akufunulie neno lake. Chochote ambacho ni kizuizi ndani ya moyo wako kulishika neno lake kiondolewe kwa nguvu ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu ifanye ondoleo la dhambi ndani ya moyo wako, ukazidi kufanya kwa bidii kazi ya Mungu, ili kazi ya Mungu izidi kusonga mbele, ili jina la Yesu litangazwe ulimwenguni kote kwa kila kiumbe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nasema asante, amina. Haleluya. Takushukuru Mungu Baba kwa neema yako iliyokuwa. Asante kwa somo hili. Tukutane wakati mwingine, majira na nyakati zikiwadia za kujifunza habari za ufalme wa Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya, haleluya. Sifa na utukufu ziende kwa Yesu Kristo wa Nazareti. Bye, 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 bye.